Na ndio Allah akasema, wama kana limumini wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amri. Ukipinga wewe tayari umeweka saddu dharai, sad ukuta baina yako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa vipi na taraddud na jambo ambalo kwamba Mtume aliamrisha? Utakuwa vipi na taraddud na jambo ambalo kwamba amekataza Mtume, kisha uje udai kwamba mpenda nani? Mtume? Haiwezekani, kwa sababu lililoletwa na Mungu, lililoletwa na Mtume, wewe moja kwa moja ni ukubaliane nalo moja kwa moja, ikiwa lina sababu kuelezwa lile ambalo kwamba ulifanye au kuelezwa sababu la lile ambalo kwamba la kufanya, ni ukubaliane na wewe. Ndio utapata Abdullah ibn Umar siku moja, kama sikosei, alikuwa na mtoto wake akiitwa Bilal. Mtoto akiitwa nani? Bilal. Mtume alikuwa akisema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Mpokezi wa hadithi hii ni Ibn Umar ambaye ni Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar. Bilali mwanaye akamsikia akasema, mimi nitamkataza wangu kwenda msikitini. Usikataze wanawake kwenda wapi? Msikitini. Akasema mimi nitamkataza. Akamwangalia mwanaye, waambiwa alimtukana matusi yote. Yaani Mtume asema msiwakataze, wewe unakuja kusema mimi nitakataza. Akasema wakati wa fitna, ni wakati wa fitna, akaeleza sababu. Lakini kwanza aliposema mimi nitamkataza, Abdullah ibn Umar akaja akamjilia juu, kwa sababu mmoja ambaye kwamba alikuwa akihuisha sunna za Mtume na dhikrayati za Mtume na Ibn Umar, akionekaniwa wakati mwingine akiswali male tembea mara ya swali nini, akisema hapa nilimuona Mtume akiswali. Yuabusu kitu aonekana hapa nilimuona Mtume akifanyaje, akibusu. Bila ambalo kwamba la Mtume alilokifanya yeye akilithibitisha akilifanya. Sasa mwanae aliposema mimi nitamkataza, moja kwa moja hakutaka kujua kwa nini wamkataza, akaanza kumpiga mabomu na kumtukana. Mtume asema wewe wasema hivi, bimaana ya kuonyesha kwamba unaposema vile ukawa Mtume aeleza hivi na wewe sema hivi, kana kwamba imani yako ni dhaifu. Amri ya Mtume unapoifanya ni mapenzi ya nani? Ya kumpenda Mtume. Unapoepukana na amri ambayo kwamba Mtume aliyokueleza ni maana mapenzi yako kwa Mtume yafanyaje?